Kwenye kitabu cha Atomic Habits kinaelezea mambo ambayo unayafanya kila siku yatakayopelekea mafanikio kwenye maisha yako. Kwa maana mafanikio hupatikana pale ambapo unafanya na kurudia vitendo vya kila siku. Kwa maana leo umesoma kitu fulani, kesho yake ukasoma kitu fulani, walau karatasi mbili tu ama peji mbili tu zinatosha wewe kuweza kubadilika kutoka pale ambapo ulipo kwenda kwenye sehemu nyingine ya mafanikio. Ndivyo ilivyo kwenye mafanikio. Ili mradi uweze kufanikiwa, lazima ufanye vitu vidogo vidogo kila siku, sio kufanya vitu vikubwa alafu usifanye kwa mwendelezo. Na ndio maana sana unashauriwa kufanya vitu vidogo vidogo kila siku ambavyo vitakuja kukujaziliza wewe kuweza kufanikiwa kwenye mafanikio yako. Sasa swali ni kwamba ni vitu gani vya muhimu zaidi ambavyo mtu anatakiwa kuvifanya ili mradi aweze kufikia katika mafanikio ambayo ni bora zaidi? Vitu gani vya kuzingatia? Vitu gani vya kuweza kuvifanyia kazi ili mradi uweze kufika pale ambapo unatarajia kufika? Jim Rohn aliwahi kusema jambo lenye uzito mkubwa, mafanikio si kitu unachokimbilia, ni kitu unachokifutia kwa mtu anayekua. Kwa maana watu wengi wanasubiri maisha yaboreshwe na tukio kubwa. Kama nikifanya kitu fulani kikubwa ndio maisha yangu yatabadilika, either nitapata pesa ama nitapata nini. Lakini huwezi kufika kwenye kile kitu kikubwa kama hujaanza na kitu kidogo. Mafanikio ni kama vile ngazi. No one can rise at the top abruptly. Yani huwezi tu ukatokea tu from nowhere, upo ngazi ya kwanza ukajikuta upo ngazi ya tano. Lazima upite ngazi ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Sasa kwenye hizo ngazi ndio changamoto zinatofautiana, ndio maisha yanatofautiana. Lakini kiuhalisia lazima upite kwenye hizo ngazi na hiyo mikakati. Wapo wanaongoja mitaji mikubwa, wako wanaongoja connection, wako wanaongoja bahati, wako wanaongoja wafunguliwe milango yao ambayo wanao funguo zao wenyewe. Lakini ukweli ni tofauti sana kuhusiana na siri za mafanikio. Siri ya kufanikiwa, siri ya kumfanya mtu aweze kufika pale anapotaka. Maisha mengi hayabadilishwi na jambo moja kubwa, lakini hubadilishwa na nidhamu ndogo ndogo zinazojirudia kila siku. Kwa maana leo ukifanya kitu fulani, kesho ukafanya kitu fulani, walau kidogo ndio kinakufanya uweze kubadilika na kufika mbali zaidi. Je, tabia zako zinaendana na kile ambacho unakitafuta kwenye maisha yako? Unatamani kuwa mfanyabiashara. Je, umeishi kifanya biashara biashara? Unasoma kuhusiana na biashara? Unaingia kwenye magroup na watu ambao wako kwenye biashara? Unachat na watu ambao ni watu wa biashara? Ama wewe upo upo tu? Sasa leo nimekuandalia miongoni mwa tabia ama mambo ambayo inabidi uyazingatie kila siku ili mradi uweze kufanikiwa kufika pale ambapo unataka kufika. So kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel yetu, so tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi wa kwanza kuweza kupata makala pamoja na motivation speaking kama hizi. Hizi ni Siri za Mafanikio, usisahau kusubscribe. So kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kukizingatia ni kuhusiana na falsafa yako. Kila mtu ana falsafa yake, hata kama hujawahi kuiandika. Ni namna unavyoitizama dunia, ukijumuisha kwamba maisha ni magumu kupita kiasi, utaanza kuona vikwazo kila mahali. Lakini ukianza kuamini kwamba kuna njia ama akili yako inaweza kuanza kutatua zile changamoto ambazo zipo tayari, hiyo inakuwa ni fursa. Watu wengi hukwama sio kwa sababu dunia inawafungia ama hawawezi kufanikiwa kwenye maisha yao, bali hukwama kwa sababu fikra zao zimewafunga wenyewe. Acha kuishi kwa kulaumu uchumi, watu au hata mazingira. Siku unapoanza kusema maisha yangu ni jukumu langu mwenyewe, hapo ndipo mabadiliko yako yataanza. Kwa maana kama falsafa yako ipo kwenye itikadi fulani, basi maisha yako yatakuwa vile vile. Falsafa yako inaamini sana kwamba mimi kwa hiki ninachokiona lazima maisha yawe katika engo fulani. Changamoto na matatizo ninayopitia kwa sasa lazima niweze kuyatatua kutokana na kitu fulani. Hapo basi maisha yako yataweza kubadilika. Lakini kama falsafa yako wewe ni kuishi kwenye mwenendo fulani, lakini hufanyi hiyo mienendo fulani ambayo inakuwa ni negative way, basi itakuwa ni ngumu sana kufika pale ambapo unatakiwa kufika. Imagine mtu falsafa yake yeye ni kusoma sana vitabu, na kuna mtu falsafa yake yeye yupo yupo tu. So kati ya hao watu wawili unakuta falsafa zao au mitazamo yao ni kuamini kwamba huyu mmoja wa vitabu ataamini kwamba matatizo yanatatuliwa kwa kuweza kusoma, kuongeza ujuzi. Lakini huyu mmoja ambaye yupo yupo hataamini kwa chochote kile, bali atatarajia tu maajabu yaweze kutokea bila kuchukua maamuzi yoyote. So badilisha falsafa yako iwe kwenye positive way, soma vitabu, sikiliza makala, angalia vitu ambavyo vitakuwa positive kwa upande wako. Kitu kingine cha pili, mtazamo wako. Mtazamo wako sio kila kinachotokea unaweza kukidhibiti.
Umeona? Kwa maana kuna vitu ambavyo vinaweza kutokea viko nje ya uwezo. Na ndio maana kuna ile unaambiwa kwamba bana, mimi nina shida fulani, mtu anakuambia okay, kama liko ndani ya uwezo wangu nitalifanya, lakini kama liko nje ya uwezo wangu sitolifanya. Kwa nini nakwambia liko ndani ya uwezo wake? Kwa sababu kila mtu ana sehemu yake na ana mtazamo wake binafsi. Chukua mfano kuhusiana na Mo Dewji, chukua mfano kuhusiana na GSM. Changamoto anazopitia GSM na Mo Dewji ni tofauti, kwa maana tuchukulie hao ndo wapo at the top, na tuchukulie mtu kama mimi na mtu kama wewe unaisikiliza hii makala, uko chini ya hao watu. So changamoto anazopitia yeye na mtazamo wake kutatua zile changamoto upo tofauti kabisa na changamoto tunazopitia mimi na wewe na njia ambazo natumia kutatua. Sasa ili mtazamo wako uweze kukufanya uweze kufanikiwa, lazima utumie mtazamo wako kwenye njia positive way. Kwa maana ukipitia changamoto fulani unajua kabisa mtazamo wangu unatakiwa ufocus kwenye kitu fulani, kitu ambacho unaona kabisa hiki kitu mimi sitokiweza. Sawa, kuweka malengo ambayo ni makubwa zaidi ni vizuri, lakini unaona je, utaweza kutimiza kwa namna moja ama nyingine, ama kuna step utakazotumia. Usiweke vitu ambavyo unaona kabisa kuja kuvipata na kuwa ni changamoto, mwisho wa siku unaishia kufeli tu. Lakini kuna vile vitu unaona kabisa stage by stage nitakuja kufika pale nilipo, lakini sitotamani kufika kule juu. So badilisha mtazamo wako, kuwa na mtazamo chanya. Jambo jingine ni shughuli zako. Mafanikio hayajengwi na mawazo mazuri pekee, yanajengwa kwa vitendo. Acha kuwaza sana, kuandika sana, kufikiria sana. Ukishamaliza hizo step zote, twende kwenye action, twende kwenye vitendo. Fanya vitendo ili mradi watu waweze kujifunza kutokana na kile kitu unachokifanya, wewe mwenyewe iweze kukuletea mafanikio. Sio kila siku una dream kuwa kitu fulani, kila siku unatamani kuwa hiki, lakini ufanikishi kufanya lile jambo kwa maana umebakisha mawazo pekee bila kufanya njia sahihi. Ni jambo gani muhimu? Swali la kujiuliza ambalo kila siku litakuwa ni muhimu zaidi kwako ni kujiuliza kwamba ni jambo gani muhimu nikifanya leo litakuwa na athari kubwa kesho. Ukijua hilo, usikimbilie vitu vingine kabla hujalimaliza hilo jambo. Kwa maana muhimu, angalia kwanza kesho, usiangalie mbali sana. Angalia mbali lakini tekeleza kesho. Tofautisha kati ya kufikiri kwamba unaambiwa fikiria mbali sana, fikiria mbali kweli, lakini angalia kile kitu ambacho utakifanya siku ya kesho, kwa maana kile kitu ambacho kiko mbali kuna process hapa katikati unabidi uzipitie ili mradi uweze kufika kule. Kwa hiyo badilisha shughuli zako ambazo zinaendelea kukufanya wewe uweze kufanikiwa. Jambo jingine ni kujifunza. Jifunze kila siku. Wanakuambia kwamba elimu haina mwisho, na ni kweli elimu haina mwisho. Haimaanishi ukimaliza shule advanced level, degree, PhD, I don't know, diploma, ndio wewe umeshamaliza. Elimu itaendelea, utaendelea kupata elimu kadri siku zinavyozidi kwenda, na ile elimu ndio itakusaidia uweze kuishi kwenye maisha yako kila siku. Dunia ya leo haimlipi mtu anayejua jana, ama inamlipa mtu ambaye anajua sana mambo yaliyopita, ama ye yupo tu na zile theory za zamani, kwa maana habadiliki, bali mtu ambaye anajifunza kila siku, anaongeza maarifa, ndo mwenye thamani zaidi ya kuweza kuajiriwa kwenye sehemu yoyote ile. Kwa maana kila sehemu ambayo unaenda kujifunza, kila sehemu ambayo unaenda kuwepo, lazima ujifunze, uongeze kitu kikubwa zaidi. Sikiliza mafunzo, motivation, sikiliza watu, tumia maisha yako binafsi, personal experience kwa ajili ya kujifunza kitu fulani. Tumia maisha ya watu kwa ajili ya kujifunza kitu fulani. Jiulize kila siku, jifunze kutoka kwa wale walioanguka. Hata ukisoma kurasa 10 kwa siku ya kitabu inatosha, yani perfect kabisa, au hata 5 zinatosha. By the way, unatakiwa umaintain kila siku usome karatasi 5. So achana na ile kwamba mi lazima nisome vitabu, kwamba hey, namaliza kitabu leo unasoma hadi katikati. Hilo ni vibe la siku moja. Lakini vipi kuhusiana na ratiba ambazo zinabadilika? Maana mafanikio nishakueleza kwamba sio kitu hayabadilishwi ama hayapatikani kwa kufanya kitu kikubwa, bali yanapatikana kwa kufanya kitu kidogo. Leo utasema unasoma nusu page, yani unasoma kitabu kizima hadi katikati, lakini kesho utaamka na moodless ambao hutaweza kufanya kile kitu ambacho ulizoea kukifanya na kinachukua muda mwingi sana. So kutokana na ratiba yako, mtu binafsi unajua kabisa mimi kutokana na harakati ninazozifanya sasa hivi, muda wa kusoma nitaupata kuanzia nusu saa na nitaweza kusoma kuanzia peji 10 na nikazielewa vizuri. Hiyo itakuwa vizuri zaidi kuliko kufanya vitu ambavyo havikuletei faida na bado unaendelea kuhangaika sana. Jambo la tano kwenye video ya leo, lakini si jambo la mwisho, nikipata muda nitakuja kuelezea kuhusiana na part 2 ya mambo ya kuendelea kufanya. Jali sana kuhusiana na afya yako. Mara nyingi watu huiweka afya mwishoni kabisa, wanashindwa kuelewa kwamba kile kitu ambacho wanafikiria sasa hivi ni mfumo wa afya.
Akili ili ifanye kazi vizuri lazima iunganishwe na afya. Ndio maana unaambiwa kuna afya ya akili. Sasa ukishaona mtu ana matatizo ya afya ya akili, kwa maana hataweza ku think positively na mipango yake yote ambayo ameipanga inaweza ikapotea, kwa sababu kumbukumbu hana, kwa kujua afya yake ya akili imekaa vibaya. Mara nyingi watu sasa hivi hawafocus sana kwenye afya ya akili, lakini ndio kitu muhimu zaidi mpaka siku mwili unapokataa. Ukweli ni huu, mafanikio hayana ladha kama huna afya ya kufurahia. Mwili wako ndio nyumba pekee unayoishi kila siku. Utunze, kula vizuri, sogea, ongea na watu, lala, punguza msongo wa mawazo, stress, zungumza na watu vizuri, na usisahau afya ya akili pia. Wakati mwingine kupumzika si uvivu, bali ni matengenezo ambayo unaweza kuyatengeneza. So sina la ziada kwenye hii video, lakini nikwambie tu subscribe hapo chini ili mradi uweze kujifunza zaidi kwenye video inayokuja. Hizi ni Siri za Mafanikio. See you next time. Usisahau kusubscribe channel yetu poa kabisa. Asante.